Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wasia wangu wa siku ya leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala nitauleta kwako wewe kaka yangu, wewe ambaye bila shaka hujafahamu thamani ya mwanamke. Mwanamke ni mtu mwenye thamani ghali sana sana sana, na lau kama utajua thamani yake utamnyenyekea, na lau kama utajua thamani yake utamheshimu, na lau kama utajua thamani yake basi bila shaka utamlea kama jinsi unavyolilea yai lisiweze kuanguka, kwa sababu wewe umejua thamani yake. Siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka nikueleze kwa hurma na utukufu wake Allah, ufahamu uzito na ukubwa wa thamani ya mwanamke, ili usimuudhi, ili usimdhuru, lakini kadhalika usimpoteze na kumtengenezea balaa na hatari katika nafsi yake. Ufahamu utakuwa unacheza na aliye ghali zaidi katika hali za aina kadha. Sikiliza maneno yafuatayo na yakae katika kichwa chako na busara iweze kutawala, ili tuone thamani ya hawa wanawake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno ambao sisi tunasema lau lam takuni almar'atu shay'un adhim lama ja'alaha Allahu hurriyata yukafi'u biha almu'minin. Tunasema lau lam takuni almar'atu shay'un adhim, kama ingekuwa mwanamke sio kitu chenye thamani iliyokuwa kubwa kabisa, tena thamani ambayo bila shaka huifananishi na chochote. Lau isingekuwa katika hali ya namna hiyo, lama jaalaha Allahu hurriyata yukafiu biha almu'minin, bas Allah subhanahu wa ta'ala asingewajalia hawa wanawake kuwa ni zawadi muhimu sana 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 ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuwapa waliomuamini yeye na wakatenda matendo mazuri. Watu special kabisa hawa watakwenda kupewa mahurul ain, kwa maana wanawake wa peponi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni nini? Hii ni ishara inatuashiria ya kwamba siku zote kilicho kitukufu basi anapewa kilicho kitukufu zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Thamani ya mwanamke ni kubwa sana. Thamani ya mwanamke huwezi kuifananisha na chochote. Basi usimuumize mwanamke, usimdhuru mwanamke, usimfanyie vitimbwi vya hapa na pale. Jua unacheza na almasi na thamani na dhahabu yenye thamani kubwa kuliko unayofikiria katika hali za aina kadha. Ukimfanyia mazuri mkeo, ukamfanyia vizuri mpenzi wako mkeo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora, na Allah huwapenda sana wale ambao wanawahurumia, wanawajali, wanawatukuza, wanawasimamia, wanawaheshimu wanawake, kwa sababu wao thamani yao ni kubwa, na Allah atatoa zawadi kuwapa waliomuamini na watakaoingia peponi. Allah atujalie miongoni mwao kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.